Na umefikaje fikaje na mlango nilikuwa nimefunga huu? Eh?
Amna, mimi nilikuwa ndani toka muda mrefu.
Wewe ulikuwa ndani saa ngapi wakati mlango nimefunga mwenyewe na kufuli huu? Wewe.
Amna bana, njoo basi ndani.
Ah, sitaki naijua.
Sule na bwana Junior. Hivi unakumbuka siku ile kuna kile kikao mwenye nyumba alituita kuhusu wewe kuanguka ovyo ovyo?
Ya, nakumbuka si ilikuwa ile juzi.
Sasa bwana Shule pamoja na bwana Junior hapo. Ile siku lile mimi sio tuficha. Kuna tukio ambalo linaendelea sio la kawaida. Ila ile siku ile mimi nahisi huyu lazima kuna kitu kilimkuta ila yeye akaficha.
Bwana Sule, labda mimi nisikufiche. Nikwambie ukweli kabisa ambao umenikuta ndugu yangu. Mimi unavyoniona nilikuwa simwamini huyu brother kama wewe ulivyokuwa umwamini. Sawa. Kilichonifanya ni muamini huyu baba, kuna siku moja ilikuwa hivi, nilikuwa natoka zangu maeneo ya kazini na nyumbani. Nikakutana na yule binti. Na sikufichi kwa sababu ni mwanaume mwenzangu. Baada ya kukutana na yule binti, mimi kama mwanaume nikaamua kumtokea. Umeona? Yaani kwenda kumtongoza kwa lugha ya kiufupi.
Ya, nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa.
Baada ya kwenda pale yule binti akanikataa. Umeona? Akaniambia nitaki. Ah, nikasema anyway, hamna noma, ngoja niingie ndani. Baba anaingia ndani, huwezi amini, namuona yupo chumbani kwangu, anatoka ndani wakati huo nimeachana naye nje. Umeona? Haya, hivi hilo swala umelichukuliaje sasa hapo? Wewe utasema hapo hamna uchawi katika hiyo nyumba.
Oya, mmesikia? Hebu acheni kunishirikisha kwenye hizo bangi zenu. Umeelewa? Ninachoamini kwenye maisha yangu ni Mungu tu pekee. Hivi inawezekanaje mtu unakutana naye nje alafu kwa mleo unamkuta tena ndani? Inaingia akilini? Okay, sikia. Kama hamuna point ya kuongea na mimi.
Brother Sule, samahani. Alichosema bwana Junior, sawa. Alichosema bwana Junior, mimi mwenyewe kilinikuta. Kuna tukio lilinikuta, nilipigwa dabo.
Ndugu yangu.
Ndio bwana.
Ah, sasa ndugu yangu umekuwa adimu sana.
Ni wapi pa kaka, ukija hapo unanikuta mimi.
Au sio?
Tupo hapa bwana, twende wapi? Na nyumbani hapa kabisa, si unaelewa mwenyewe.
Lakini naona mambo sio mabaya, naona unawaka waka.
Ah, yani ukweli bana ni kuridhika tu na haya maisha. Haya maisha bana, ukisharidhika ndugu yangu, yani kinachotokea kwenye haya maisha ndo kama hivi, yani utaona tu mambo yenyewe yanaenda yani.
Ah, mimi najua inaweza kuwa kwa nini za pangaji pangaji za kunepesha. Vya bure.
Yaani bana unanikejeli yani, kodi yenyewe shilingi ngapi? Nachukua shilingi ngapi hapa? Yaani kikubwa ninachoona mimi bana ni kuridhika. Alo, ukisharidhika ndugu yangu, kwenye haya maisha mambo mengine yanakwendaga safi kabisa. Kwa ndo hivyo yani.
Da, sahihi sana. Lakini sasa ndugu yangu, kuna kitu nataka nikushauri.
Mhm. Mm.
Unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana.
Ah, iko hivyo ndio.
Toka tupo wadogo tunacheza enzi zetu tunacheza madange. Ile michezo ya baba na mama. Mimi baba wewe mama.
Ushaanza michezo yako. Ah, mimi nachokumbuka bana kipindi kile tuko na wale wa kike wa kike wale wadogo wadogo. Ile ndo kila mtu yuko na mwenzie, baba mama baba mama, kitu kama hicho. Mm.
Sasa ndugu yangu, nataka nikushauri kitu kimoja.
Eh. Mhm.
Sawa?
Ndio bana.
Unajua usiridhike na maisha ya hapa. Hizi nyumba za urithi ndugu yangu huwa zinakuwa zina mwisho.
Ah.
Usijisahau. Sawa?
Mhm. Ndio.
Inatakiwa ufikie wakati na wewe mwenyewe pia utafute mazingira yako. Kwa sababu hapo sasa una mke na una watoto.
Ah.
Ukifariki wewe watoto wanatakiwa wawe na kwao.
Ah.
Hapa wewe sio kwako, hapa ni kwa familia.
Yaani ukweli bana, alo kuna kitu umeongea, katika vitu umeongea basi cha msingi ndio hicho ambacho umekizungumzia. Ukweli hapa nina wazo moja. Wazo langu ndugu yangu, nikishachukua kodi zangu hapa ndani, sawa? Nataka nikarabati kwanza hii nyumba kidogo, nipige lipu, nirekebishe mazingira, alafu nitataka nipandishe kodi kidogo na kibiashara changu pale natamani nikipata nikijikusanya kusanya bana nikachukue kieneo na mimi nitengeneze hilo eneo langu. Maana da kweli mwanangu ulisi kama unavyojua bana, tatokea ndugu hapa tugawane, tufanye hivi tufanye hivi, mambo yatakuwa tafrani. Ni sawa wamekuamini, wamekupa mazingira, lakini kizuri bana wanasemaga ni mtu chake bana, si unajua.
Kuna siku natoka dukani. Sasa narudi nyumbani. Ile narudi nyumbani Fungua mlango wangu safi, weka kifungashio, sasa niende chooni na huyo ni mdada. Alafu wakati huo tena nimepishana nje mlango wa nje kabisa. Tumesalimiana vizuri kabisa. Dada habari, habari safi. Kwa hiyo anachoongea bwana Junior ni sahihi na ninaamini. Na isitoshe mimi naamini na uhakika yule mpangaji mwenzetu yule mdada ambaye anaitwa ZUWENA yule dada ni mchawi.
Oya sikia. Naona hamuna point ya kuongea na mimi. Umeelewa? Siku mkiwa na point ya kuongea na mimi mtanitafuta. Sijawahi kuamini ushirikina katika maisha yangu yote. Namwamini tu Mungu aliye juu. Bangi zinasumbua kichwani mwenu.
Sasa ndugu yangu, yani sasa mimi hata sijui nifanyeje sasa.
Junior.
Yani hapa nilipo hata kurudi nyumbani mimi naogopa rafiki yangu.
Junior. Sasa Junior, huyu jamaa tumwache amini anachoamini yeye. Tuache huyu jamaa anachoamini yeye. Sawa. Hebu tuache anachoamini yeye. Sasa anajifanya Mungu mchungaji sijui achana.
Sasa bwana Rashidi, hebu tu nikueleweshe kitu kimoja. Umeona? Ile nyumba sasa ikaliki baba. Mimi mwenyewe hata kurudi nyumbani naogopa rafiki yangu. Sawa. Haya sasa tunafanyeje? Mimi hapa sasa hizi hapa mwenzako hapa. Hata kurudi nyumbani mimi naogopa.
Sasa sikiliza. Kuna mwamba yupo. Anaweza akatibu hili tatizo. Mwamba huyo yupo au mwamba ni kiboko.
Yule mwamba aliyopo huyo nani? Mimi mwamba gani ambao yupo? Unaniambia tu mwamba.
So mwamba unamjua ananyonya matofali, sijui ananyonya nini, sijui mabloko, sijui nini, mawe, sijui vyuma huko, sijui nini. Kufanyaje? Yaani anadili na vile vitu ambavyo special kwa binadamu. Umeibiwa simu, umeibiwa hela, umeibiwa sijui TV nyumbani kwako, sijui umelogwa, sijui dada yako haonekani, sijui nani. Yeye ndo anadili hivyo vitu hivyo.
Ah, unazungumzia mganga, si ndio?
Ndio maana yake.
Sasa ndugu yangu ungeniambia mapema, yani mimi kwa sasa nilivyofikia hapa baba. Yaani hapa sitaki hata kurudi nyumbani. Yaani hapa ninavyotaka tutoke sasa hivi hapa mimi na wewe twende kwa wewe mtaalamu.
Ndio maana mwanangu mimi nakubali kinoma. Huko na wewe hii ilipiga tano kwanza.
Yaani ndugu yangu katika siku ambazo ulikuwa katika akili yangu, yaani mimi nilikuwa naanza kitu hicho nikuelekeze. Kwa hiyo ndugu yangu hata hizo hela unazopata za kodi kodi hizo, jitahidi at least unafanya ukarabati hapa. Unaona kama ukuta, yaani kama ukiskim hapa nini, ukapiga tu marumaru hapa katikati uwanjani, viungo kwa nini, ukapandisha juu kidogo.
Na ni kweli.
Yaani itakuwa vizuri.
Yaani kwa kweli itabidi nifanye hivyo ili na nijipapatue niweke mazingira safi.
Ngoja kwanza. Kumbe mwalimu kwa wewe. Nadhani kwa mimi tena huko.
Ah, umeona kitu eh?
Ndugu yangu.
Ah, vipi?
Baba, chuma hapa hapa.
Ah, alo huyu. Huyu mbona wa kwetu? Huyu wa kwangu, si mpangaji wangu huyu. Mwenye chumba kile pale.
Sasa ndugu yangu, mbona unataka kuzingua? Kwa maana ndugu yangu unataka kuniambia unakaa na maua ndugu zako utuambie.
Nazingua nini sasa? Sasa iko hivi, wewe si ndio umekuja? Na tena sio muongea sana. Mimi cha kwanza siwezi kusema chochote hapa. Wewe rafiki yangu niko naye muda mrefu nikufiche nini? Alafu cha pili nikisema nijiweke hapa, kodi yangu sipati. Alafu na cha tatu mimi tayari bwana sinayo wa kwangu tayari. Kwa hiyo hapo mimi yani nikupasie tu mpira.
Yaani wewe upo sahihi.
Umeona eh?
Yaani upo sahihi kwa sababu wewe ukisema uanze kutoka na wapangaji wako ndani. Cha kwanza kodi upati.
Umeona?
Cha pili mama kishajua mwenye nyumba kinawaka.
Balaa, nyumba inogi.
Sasa ushauri na vitu vya msingi unataka kuzingatia ndugu yangu.
Ndio.
Hivi vitu vidogo vidogo kama hivi tuko tutakazia sisi wana. Tunatupia tu pasi.
Sasa sikia. Mimi nachoona kusema, mimi siongee sana.
Ndio.
Kwa kuwa ushamuona bwana. Kazi kwako bwana.
Yaani ninapomtazama hii chuma, yaani sio ya kingoni.
Au sio?
Kama sio Mnyaturu huyu, basi Mnyarwanda, maana anaonekana kama sio Mtanzania. Alafu kingine ndugu yangu, hivi ushakula chakula afa kaingia inzi?
Baba kikiingia inatokea, lakini si unamtoa afu unaendelea kula.
Sasa mimi sifanyagi hivyo.
Unakula eh.
Mimi baba akiingia hizi huwa nazila chakula.
Eh.
Baba mimi naishia hapa. Kabla hajafika mbali baba nikamalize.
Au sio?
Kabla hajafika mbali.
Au sio? Ah, hujaacha mambo yako.
Utaki mimi natoka pale.
Poa bana.
Haina noma.
Haina shida, karibu bana.
Baba. Hii ngoma.
Au sio?
Ah.
Ah, acha kabisa. Haya bwana.
Karibuni kwa mganga Kibekete.
Asante, asante sana.
Mtatuza matatizo yenu. Mmefika vijana. Haya, unaweza kaeleza matatizo yenu na nikawasikiliza.
Mtaalamu. Nadhani mimi sio mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Ndio kijana.
Umeshanisaidia shida zangu nyingi sana.
Ndio.
Ila kwa leo nipo na huyu ni rafiki yangu na vile vile ni mpangaji mwenzangu.
Ndio.
Tuna matatizo makubwa sana mtaalamu. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako.
Stop. Nimeshajua. Mimi nimeshajua matatizo yenu. Kitu kinachowasumbua ni kwamba pale nyumbani mnapoishi kuna mpangaji mpya ameingia, anaitwa ZUWENA. Najua mnamfahamu. ZUWENA ndio chanzo cha matatizo yote mnayopitia. Yeye ndio mzizi wa kila kitu mnachokipitia. Msiolijua ni kwamba ZUWENA huko alikotoka ni mkuu wa kikosi cha wachawi, yeye ndio gwiji wa magwiji. Na hivyo vitu amerisishwa na mababu zake, maana yeye ndio kila kitu, bila yeye mambo hayaendi. Kuja kwake katika nyumba ile ana vitu vyake binafsi ambavyo nyinyi hamtakiwi kuvijua kwa sasa. Kwa sasa mimi cha kuwasaidia kwa sasa nitawapa tu dawa ambayo itawakinga kwa muda huu. Ila mtatakiwa mje tena baada ya siku 7, mje tena hapa. Cha muhimu msikosee masharti vijana, kama ninavyowaambia. Tumeelewana?
Sawa mtaalamu, tumekuelewa.
Kamata hii. Hiyo dawa niliyokupa unatakiwa utembee naye kwenye mfuko wa suruali na ni mfuko wa kushoto. Pia hiyo dawa haitakiwi kuloa maji wala kushikwa na mtu mwingine yoyote tofauti na wewe. Inama kijana.
Ni nani?
Inama. We umefuta hapo, umefuta dawa, tunatakiwa tuirudie. Ah, tulia hapo. Shika. Hiyo dawa niliyokupa, masheti ni kama nilompa mwenzako. Tumeelewana?
Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
Masaa 24 wewe mfukoni, haitakiwi kuloa maji, pia haitakiwi kushikwa na mtu mwingine tofauti na wewe. Tumeelewana? Inama. Inama, usiogope, inama. Ah, tulia. Hapo dawa ndio inaingia, usikune wala nini, tulia. Hizo dawa nilizo hapa hamtakiwi kukosea masharti. Masaa 24 yanatakiwa isitoke mfukoni mpaka siku 7 zifike ndo mrudi tena hapa. Ikitokea mmekosea masharti, mmevunja masharti ya hizo dawa, hamtakiwi kurudi tena hapa kwangu. Hiyo kila mtu atakufa na msalaba wake. Tumeelewana? Tuje tukalaumiana baadaye. Hatakiwi kukosewa. Mnaweza mkaondoka.
Sawa mtaalamu, tumekuelewa.
Tawile. Mnaweza mkaondoka.
Asante sana mtaalamu.
Sawa, mnaweza mkaenda vijana, mnaweza mkaenda.
We binti, nakuomba hapa mara moja. Hem, subiri kwanza. Adamu! Adamu! Mume wangu!
Naam.
Nakuomba mara moja.
Ah, mke wangu huyu. Karibu.
Mume wangu.
Vipi, karibu.
Hiki ni nini? Haya ni mavazi gani? Na huyu ni nani?
Karibu mke wangu, mengine tutaongea. Huyu ni mpangaji mpya hapa, anaitwa ZUWENA. Lakini karibu mke wangu, tutaongea.
We binti, nisikilize. Hii nyumba ya watu wenye heshima.
Mimi nimeelewa na nitawasaidia. Yule ni mtoto mdogo sana kwangu, hawezi kunisumbua kwa lolote lile. Nitawapa kinga. Hiyo kinga mnatakiwa mje hapa baada ya siku 7. Tumeelewana?
Sawa mganga, tumekuelewa.
Nadhani tumeelewana. Shika hii dawa dada. Hiyo dawa nayekupa ina masharti. Masharti ya hiyo dawa, muda unaofika unaandaa maji yako ya kuoga. Unatakiwa hiyo dawa iwe ndani ya maji ya kuoga. Utie ukaoge. Na hayo maji utaoga ndani ya siku 7. Kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu kunapokuchwa, iwe mchana iwe jioni, hakikisha hiyo dawa umeioga. Na usije kama una bwana usije ukaenda kuoga na bwana wako, hiyo dawa ni ya kwako wewe mwenyewe. Nadhani tumeelewana.
Sawa, nimekuelewa.
Shika dada hiyo. Hiyo dawa masharti yake ni kama mwenzako. Hiyo dawa unatakiwa kwenye maji yako ya kuoga unapoandaa uitie hiyo dawa na ukaoge. Tumeelewana?
Sio unavaa haya mavazi yako, kuna watu mwa na waume zao. Hii sio nyumba ya madangulo. Si unanielewa? Alafu mume wangu, mimi na wewe tulishaongea kwamba hii nyumba tupangishe mtu mwenye mke wake, mtu mwenye mume wake. Huyu ana mume.
Ah, ndio maana nasema karibu mke wangu, mengine tutaongea.
We binti, haya mavazi sitaki tena kuyaona kwenye nyumba yangu. Sinaongea na wewe. We binti. We binti. Mume wangu, unaona ananidharau, mimi naongea anaondoka.
Ndio.
Sasa mimi na wewe tutamalizana ndani.
Hiyo dawa niliyowapa unatakiwa mrudi hapa baada ya siku 7. Tumeelewana?
Sawa mganga.
Kwa kusema hivyo nadhani tumemaliza, mnaweza mkaenda, hakuna shida yoyote.
Samahani mganga, naweza nikakuuliza swali?
Uliza.
Hizo dawa kweli zinaweza zikatusaidia kweli hizi? Maana yule mdada anaonekana sio mtu mzuri, kwa sababu tulikaa tu wawili tunaongea, mara ghafla tu akatokea shu, hata tujui wapi alikotokea.
Mganga, maana ni yule mtu ni hatari sana, ni tishio kwa kila mtu, anaogopeka kweli. Inaweza katusaidia hizi dawa kweli mganga?
Naona sasa kunakoelekea mnaweza mkatia uoga na mkakosea masharti ya hizo dawa. Kuweni imani, hizo dawa mimi nilizo hapa na uhakika nazo zitawasaidia. Ila chunga sana, msije mkakosea masharti ya hizo dawa nilizo hapa. Ikitokea kuna mtu amekosea, jamani naomba tusijuane. Yaani isionekane mtu anarudi hapa kwa kigezo nimekosea masharti. Tukio litakalo kuja kutokea mbele ni kubwa. Mimi sitahusika. Mnaweza mkaenda.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
ile jana naona tukupata nafasi ya kuongea mimi na wewe vizuri. Leo nimepata nafasi, naona bora tuongee kwanza.
Ndio mke wangu.
Hivi mimi na wewe tushaongea. Kumbe humu ndani tupangishe mtu aliolewa, mtu aliooa. Sasa imekuwaje kuwaje wewe yule binti ukampangisha na hukunipa taarifa?
Ah, samahani mke wangu. Na cha pili, labda mimi nikueleze tu hali halisi kipindi hicho umesafiri na iliyopo hapa nyumbani. Iko hivi. Huyu binti bana alikuja hapa. Alikuja hapa akitafuta chumba. Na alikuja kwa heshima zote na aliniomba sana. Aliniomba sana tu. Alivyokuja kwa heshima mke wangu na kuniomba sana, basi nikaona haina shida, ndo nikamruhusu kumpangisha.
Yule binti arekebishwe tabia. Na kama hutaki kumrekebisha tabia, mimi simtaki kwenye nyumba yangu.
Iko hivi mke wangu, uzuri umefika, nachokuomba mimi, wewe yule ni mwanamke mwenzio, na kwa kuwa humu ndani tunaishi kwa maadili, wewe ni mke wangu na yule ni mwanamke mwenzio, ni rahisi kumwelekeza, atakuelewa tu.
Wewe au kuna kitu kinaendelea na yule binti?
Hapana mke wangu, na ndio maana nimekueleza kila kitu. Uzuri wewe ni mwanamke mwenzio, ukimrekebisha atakuelewa.
Sikiliza nikwambie. Nikwambie kabisa na unisikilize. Yaani kama wewe umeshindwa kumnyoosha, mimi nitamnyoosha. Na nikiwa namnyoosha yule binti, ole wako uingilie. Si unanielewa?
Haina shida mke wangu, mimi ninachokuomba tu mrekebishe, maisha mengine yaweze kuendelea.
Yaani sio hata nisemaje. Aya, mimi ngoja nitoe kwanza nje kwa mara moja.
Basi sawa.
Aya.
Haya.
Sasa nasemaje? Ili swala sitalifumbia macho. Nadhani mnanielewa. Nimeongea kwa mdomo, nadhani hamnielewi. Sasa hivi naongea kwa makalio. Nendeni mkalale.